Si imeisha.
Hebu kwanza muhagi basi.
Si ndio?
Ai, umpeka.
Chill.
Si ndio? Kwani si ndio?
I love this. Hii mapenzi na madamu umemsamehea.
Ai.
I
Umemsamehea kabisa.
Yeah.
Nakuuliza, mimi unaniwekea poison?
Guy.
Unaniwekea poison?
Mimi sijawahi kuwekea.
Anaambiwa hapa na huyu mtu safe babe.
Sijawahi mimi.
Soma hizo.
Akamwambia sikiza, akamwambia
Sijawahi kuwekea.
We.
sikiza, akamwambia let us tutameet Sunday kwa sababu anarudi next week.
Kaa huko.
Nita make sure nimefix myself, tupatane Sunday we talk.
Utakaa huko ama ukai? Kaa huko.
Akamwambia hapana, hiyo ndio itamumaliza haraka. We.
Yaani kuja hapa tusibishane. Kuja hapa.
Hebu sikia.
Kuja hapa.
Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuue, tubaki na wewe tujienjoy, nikupeleke hadi Mombasa.
Simama hapa.
Mtu anaenda. Hebu sikia.
Simama hapa, tunabishana nini wewe?
Mtu Bro,
Nini? Nini?
usiniharibie kazi. Usiniharibie kazi.
Nini?
Please, bro, usiniharibie kazi. Mzee.
Haya.
Hii mambo haitakangi nini?
Sasa ni kuenda mpaka huko.
Naona nataka uandike hii namba yake hapa.
Namba yake.
Ndio tukifika hapa sitaweza kumpigia juu ya nini.
Mimi ndio nitampigia. Sasa Nishaiandika, nilikuwa nimeandika ndio.
Andika 0706. Oh, ndio hiyo. Cheza chini, cheza chini. Chambe, Chambe, tulia, tulia, tulia. Chambe, tulia. Chambe.
Wewe.
Toka, toka.
Wewe. Wewe. Wewe kijana.
Tulia, tulia, tulia.
Unanishikashika aje bana? Unanishikashika.
Tulia mzee.
Ngoja, relax, relax kwanza, relax wewe, ngoja, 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 wewe, relax.
Tulia. Ngoja, ngoja amalize chai. Ngoja amalize chai na wacha kukula chakula yake.
Hata kama wewe ni DCI, sitaki kujua.
Tulia. Tulia.
Ngoja kwanza, ngoja sikiza.
Tulia.
Relax.
Okay.
Relax.
Sasa utafanya hivi. Sikiliza. Toke pole pole.
Hata mimi hata wewe hujui before nikuwa daktari nilikuwa nini, unasikia?
Acha nikwambie. Chambe, Chambe.
Na usiniharakishe, unasikia?
Hapana, usilete kisaga kwa kazi ya wenyewe tafadhali.
Usiniharakishe, unasikia? Nini bana? What's wrong?
Mshike pande hiyo, mshike pande hiyo.
What's wrong? Ni nini bana nyinyi?
Twende, twende, twende. Twende, twende.
Eh?
Najaribu kusema nini?
Unanishikashika aje bana?
Tulia mbele.
Eh?
Tutajulia mbele, tutajulia mbele.
Unasema ati DCI na hata una idea una nini?
Nani amekwambia sina ID?
Wapi job card? Where's the job card?
Twende, tutasemea mbele.
Tajulia mbele.
Nini bana nyinyi bana?
Twende.
Eh?
Unajua tumekupata, tumekutafuta siku mingi.
Huwezi toka mahali ukuje tu uanze kushikashika mtu ovyo ovyo ni kama mnajuana.
Wewe. Twende, twende.
Ni nini bana? Eh? Unanishikashika aje? Eh? Wewe unanishikashika aje? Unanishika aje?
Tajulia mbele. Tajulia mbele. Tajulia mbele. Daktari, I'm very sorry kwa venye umeharasiwa na my bodyguard, I can apologize on that. Lakini hiyo si yenye ilikuwa imekufanya ukuja hapa. Yenye ilikuwa imekufanya ukuja hapa ni uonge ukweli, utuambie kama huyu Karen unamjua, kwa sababu mi naona una put your life at risk, na ni kitu tu rahisi ya kusema mimi namjua.
Mnashinda mkiongea kuhusu Karen namna gani? Nini hizo mnashinda kila mkienda tu mkizunguka ni Karen.
Yaani hata saa hii, hata saa hii.
Kwani hamjatoa akili wa Karen? Na Karen ni nani kwanza? To start with.
Yaani hata baada ya hiyo mambo yote tumefanya Bwana Dave, huyu jamaa haja calm down mpaka saa hii.
Nyinyi tu kila time ni kuniambia tu ati Karen, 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 Karen. Karen ni nani?
Mimi hata nashangaa.
Eh?
In fact, na daktari, tukikuja hapa tukurambe utaniambia sijui nikusaidie.
After hiyo commotion yote imekuwa hapa.
Kwa sababu wewe unakuja na pride. Hautaki kunisikiza. You know everything but you want to pretend. Why?
It's not about pretending.
Why pretend?
Hakuna mambo ya kupretend.
Hapa tumekuwa na
Me I don't do things vile tu mnafikiria tu kijuujuu tu mtu akuja hapa uniharass, uanze kuniambia sijui kuna ati Karen, uniambie sijui ati kuna nini,
Nobody is harassing you by the way. Tunajaribu ku extract truth
Do
uniambie sijui
from you.
you know the meaning of harassment, daktari?
kuna mali.
Hatuja kuharass.
Sasa hii mmefanya hapa, hii si harassment?
Tunajaribu ku extract truth from you sababu
Hiyo si harassment.
Si harassment ni nini?
kuna ukweli tunataka kujua.
Your pride ndio inafanya uharassiwe.
Wapi? Wakati huu unakuja kunishika hata
Wewe nakuuliza mpaka kwa pale kwa TV lako.
Na unaambiwa utulie, utulie.
Nakwambia ndiye huyu msichana mwenye nakuuliza. Because of your pride unataka kutubeba sisi ni wajinga. True or false?
Of which haiwezekani hivyo.
Sasa mimi nashangaa. Yaani kusema tu.
So nyinyi mnashinda mkinizungusha. Mkisema ati kuna mtu unajua anaitwa Karen, sijui Karen, sijui nani. Wewe uko na evidence gani?
Okay.
Uko na evidence gani?
Mimi nataka tu ni confirm. Nione zile message niliona kwa Karen kama ni pesa.
Mpaka saa hii uko na simu yangu boss.
Simu utapewa, lazima kwanza tufanye
Ulichukua simu yangu.
Hii simu lazima uwekee password.
investigation.
Sawa, leta basi nikuwekee.
Hiyo lazima uweke password.
Unanibeba ufala aje?
Unaona huyu jamaa
Mimi nikupatie simu yangu uweke password, yaani uanze kuangalia ati uanze kuangalia ni nani na mimi sifanyangi hiyo mambo.
Mimi nataka najua
ni investigation tunafanya.
Hiyo ni mambo ya kama ni mimi
tunafanya our investigation.
Hiyo ni investigation tunafanya.
nimekuambia kama ni investigation nafanya.
Kama uko very sure hujui Karen, ngoja.
Nyamaza kwanza, wewe kwanza tulia kwanza.
Kama unasema hujui Karen, ungepeana hiyo simu.
Ngoja kwanza.
Ni kweli? Angepeana simu tuangalie.
Mimi nafeel hakuna kitu tunafanya hapa.
Kama hujui Karen. Lakini inaonekana huyu jamaa hakuna kitu hajui.
Mimi hamwezi nichelewesha hapa mkiniambia mambo ya
Anajua hivi.
He knows everything.
ati mambo ya mtu sijui. Sawa sawa. Na simu ni yangu. This is my phone. Siwezi kuwekea password uingie uanze kuangalia mambo zangu, personal issues.
Daktari, hebu nisikize venye anasema. Wacha kuona kama mimi ni mwizi, wacha kuona kama mimi ni threat of your life. Mimi niko hapa tusaidiane, vitu za wenyewe kama ni wewe.
Vitu za wenyewe kama nini? Hizo vitu mnasema nini?
You know everything.
Maybe ulicheza kama deal.
Kujifanya unajifanya.
Unaweza kuwa maybe ulikula 50K, unakuja tu unarudisha hiyo 50K, vitu za wenyewe unatuambia zilienda hivi na hivi.
But mimi sikulangi kitu yenye sijafanyia kazi.
So, na ndio nasema weka chini, we discuss.
Unasikia? Sifanyangi vitu ambazo sifanyangi, sikulangi chakula yenye sijapika.
Daktari, tafadhali. I wish huyu anaweza tusikia.
Huyu kufona huyu ni mtu.
Simu ni yangu.
Ni sawa, fanya hivi.
This is my phone. Sawa sawa.
Director, nisaidie na simu yangu.
Hii ni simu yangu. Sawa sawa. Boss, hii ni na siwezi kuwekea password. Nini unataka kuangalia kwa password?
Nataka nikuulize swali moja. Ile namba tulikuwa tuna trace. Hebu mpige, piga hiyo namba. Nataka daktari aanze kuona the reality of this.
Unajua namba yangu iko kila mahali. Hata ukienda kwa hospitali saa hii, mahali mimi nafanya kazi, utapata namba yangu. Nani ana namba yangu hapa?
Ndio.
Nani ana namba ya daktari?
Mimi sina.
Hata mimi sina.
Mwache kuniharibia time bana.
Si ndio hiyo imeingia kwake?
Unaona?
Namba yangu iko kila mahali bana.
Si ndio hiyo?
Nenda kwa hospitali uliza namba ya Dr.
Si ndio hiyo? Mimi na hatujuani, nimetoa namba yako wapi?
John, utapatiwa namba. Enda tu kwa sahi kwa daktari.
Ona.
Enda tu kwa daktari sasa. Enda tu hospitali sasa uulize namba
Si unaona?
Mimi nakwambia daktari, tumekuwa tukifuatilia.
yangu.
Kama hujui Karen
No.
Sikiza.
na uko sure ati maneno hujui,
Hiyo namba tulipewa hapa na
Mimi ni public. Listen,
ungepeana simu
kamera.
listen.
tufanye investigation
Sikiza. Hii
Sikiza kwanza.
zetu.
namba yako tulipewa hapa. Na ni sawa, unajua inaweza kuwa ni kweli hivi anasema he is not guilty.
Sikiza, mimi ni public figure. Na deal na watu wengi. Referrals ziko. Sijui kama naelewa. Referrals ziko.
Maybe inaweza kuwa yeye ni mtu ambaye hana makosa hapa. Ni kweli, na maybe we have maybe tracked the wrong person. But to know the truth, tusaidie na simu.
Very simple.
Just confirm.
Kama unajua uko
Mimi ni
Ni
innocent, kama
unaona
nini
unajua uko
mzee,
mna confirm?
innocent.
nataka ukiangalia hapa hizi message, si unaona ziona?
Ni nini mna confirm? Ni nini mna confirm?
Hizi message ni za Karen zenye tulisoma hapa.
Zake hizi. Si ndio?
Ni kweli?
Ni kweli.
Wakati nilisoma hii ni conversation yako, hii namba ambayo tunapiga inaingia. Hakuna shida, mimi nataka tu ni confirm kama hizi message nitazipata kwa hii simu.
Kwa hivyo kitu ya kwanza mnafaa kuelewa, eh? Eh? Mimi ni public figure.
Daktari, hatuelewani tafadhali.
Mimi ni mtu ambaye
Sitaki uharasiwe tafadhali.
Sikiza, sikiza, sikiza we daktari, sikiza daktari, nikuambie kitu moja.
nafanya kazi nakutana na watu wengi. Boss.
We respect your professionalism.
Kama unajua haumjui Karen na unajua uko innocent, mbona unakataa na simu tufanye investigation zetu? That shows definitely you are guilty.
Mimi ndio nasema it's a simple thing.
Sababu kama angekuwa ako clean, kama angekuwa ako clean, angepeana simu kitambo.
Mimi nasikia mnanikasirisha. Boss. Boss, mimi nasikia unanikasirisha. Simu yangu unachukua simu. Wewe nimekuomba simu yako niangalie.
Sisi hatutaki simu yako.
Tunafanya investigation.
Unaangalia, unaanza kuangalia ati nimeongea nini na nini na nini.
Kitu tunataka ni we want to
Do you know what you are talking about?
Tunataka kufanya investigation zetu.
know whether we have tracked the right person.
That's why tunakuitisha simu.
Why do you want to interfere in my
We want to know whether we have
Hatutaki kuchukua simu yako.
my privacy?
tracked the right person.
But now kwa nini uangalie simu yangu?
Because tunataka sasa, kwani unataka tukwambie na nini?
Simtumie mbinu zenu, simtumie mbinu zingine. Simtumie mbinu zingine.
Hiyo ndio mbinu ile tunajua.
Mimi nakwambia
Eh?
Hiyo ndio ile mbinu tunajua.
because we want to confirm kama tumetrack the right person.
What right do you have kuanza kuingia kwa simu yangu? Wewe uko na right. Wewe uko na right gani kuingia simu yangu uangalie, atuanze kuangalia message zangu na watu ambao tumeongea nao?
Sasa ndio nakwambia
Uko na hiyo right wapi?
kama hutaki hii aibu na kama hutaki kushida kwa hii, wacha ni kama hutaki kushida kwa
Boss. Si mambo na aibu hapa. It is to say the truth. Wewe acha bana, tulia, wewe acha bana. Wewe.
hii.
Eh. Ona mnasema na mnasema hapa si harassment mnanifanyia.
Please hold on, hold on.
Mnasema si harassment.
Nimekuambia kitu moja daktari.
Mnasema si harassment.
If you are the right person,
Utaharasia sababu usikii maneno.
Wewe ni huyu jamaa wako akiniharass.
wacha nikwambie, mimi nataka
Wewe ni huyu jamaa akiniharass bana. Na nimekumark, nimekumark vizuri, nimekumark.
podcast. Mimi nitakufukuza. My guys, hebu kwanza mtaipo hapo kama atapewe kazi ama afutwe. Unasikia? Kicheza na mimi utaenda nyumbani.
Huyu jamaa nimemmark.
Nimekwambia ujue pahali unaingilia tafadhali.
Let me tell you. Huyu jamaa nimemmark. Usinione hivyo bana. Na usijaribu tena kuniharass.
Hajakuhara.
Siwaambie huyu jamaa wako aache kuniharass.
Sasa ungekuwa umenipea
Lakini kwani ni lazima?
Sasa we
sawa. We, mwambie anipatie simu.
ama tuzime simu, ama tuzime simu, ama tuzime stima.
Bodyguard, heshima wako. Kama nasema peana simu.
No, ngoja ngoja. Wewe acha,
Peana simu basi.
Peana simu.
wacha bana, wacha bana. Sawa bana.
Peana simu. Peana simu.
It's okay, it's okay.
Hivyo, leta simu.
It's okay.
Leta simu.
It's okay, it's okay.
Ni
Leta simu.
It's okay.
hivyo, ni hivyo, amekubali.
Kama ni wewe.
Amekubali, amekubali kutoa simu, ni
Sawa.
Leta simu, hata ujinga.
hivyo. Sasa peana simu basi.
It's okay.
Peana simu. Peana simu.
Ni sawa.
Dave, chukua simu.
Leta simu.
But what you are doing is not right.
Hakuna.
It is very right.
It is not right.
Mimi nataka By the
Tunafanya investigation zetu.
You have no right kuingia kwa simu ya mtu.
way, wacha tumwambie, mimi naweza kulipa hata ile time nimekuestia. In fact, kama nitapata you are the wrong person.
Yes. Eh.
Sikia huyu jamaa.
Mbona nisilipe hiyo time?
No, kama if kama sio wewe the right person wewe tumetafuta.
Wewe unanilipa nini?
Lakini nikipata you are the right person, you have to bring back others people properties.
Unanilipa nini? Unanilipa nini?
Kwanza peana, wacha ku waste time. Umesema simu unapeana, peana simu.
Nasema unanilipa, unanilipa nini?
Peana simu.
Nitakulipa. Ile pesa unataka.
Wacha ku waste time.
Sio pesa ungejilipa. Hiyo mazao umeharibu hapa, ungekuwa umejilipa na hiyo pesa unasema unanilipa.
Acha simu ichache hapo. Hebu leta simu.
Haya, peana simu. Umesema utupatie simu ama tuite bouncer.
Acha nikwambie ukweli. Let me tell you. Ngoja wewe bana. Wewe.
Wachana, wachana.
Kuja mimi by the way utakasirika.
Si umesema unatoa simu.
Mimi hamtakuja. Sikiza nikwambie boss.
Wachana wewe.
Hata mimi ngoja bana.
Wachana wewe. Usikufanyie kitu baya.
Acha nikwambie.
Tambe man.
Hata mimi si kijana. Hata mimi niko na nguvu, nasikia? Hata mimi si kijana.
Unaniuma
Na usijaribu kunifanyia hivyo tena wewe.
unaniuma.
You have no right. Hauna right ya kunifanyia kitu kama hiyo.
Sasa ndio nasema.
Hauna right ya kunishika.
Daktari, shut your mouth, wacha kutafuta pahali na
Tupe simu daktari.
Wacha bana, na hata usinipigie kelele.
kufeva. Ukiona kitu inakufeva
Ala. Hata usinipigie kelele.
Achilia pole.
Hata nyinyi msinipigie kelele boss.
wewe, hapana.
Kaa chini.
Tunaenda pole pole.
Leta vitu.
Na mimi siwezi kupea kitu
Leta simu
Fanya
ya simu
yangu.
hivi.
yangu
Tupatie simu.
We, nipizia hii simu only that.
uanze kuassess na assess nini?
Sitaki ufujo.
Ngoja bana.
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Ndio, tupatie simu sasa.
Wewe na
Na aweke password.
Naweka password.
sichukue basi. Si ulikuwa nayo,
Weka password.
Ndio hiyo.
si ujiwekee password.
Hautabembelezwa.
Wewe wacha bana.
Atupatie, umpatie tuweke password.
Na by the way ukiharibu miwani yangu utakosana. Nasikia?
Uweke password.
Weka password.
Weka password only that. Niwekee password.
Weka password.
Kama ni fingerprint gusa.
Usinilazimishe basi.
Weka password.
Don't force me. Na mkiniforce pia mimi unajua pia mimi niko na pia mimi ni mwanaume bana.
Yes. Kidole, hii kidole lazima ugusishe hapa.
Pia mimi ni mwanaume bana. Na wewe acha kuninguza bana.
Hii kidole.
Pia mimi ni mwanaume bana. Wacha bana.
Haya.
Wacha hiyo tabia wewe utakosana.
Weka password. Weka password.
Weka password.
Weka password.
Wewe utakosana.
Weka password.
Weka password.
Weka password.
Wewe utakosana.
Weka password.
Umeachilia.
Wacha basi niweke.
Weka password.
Weka password.
Wacha basi, wacha basi niweke.
Weka password.
Wacha nime sawa.
Weka password.
Sawa ndio hiyo nimeweka.
Weka password.
Weka haraka.
Leta, leta. Ngoja,
Asimuwashe taa kwanza, washe taa bana, wacha.
Weka password.
ngoja,
Weka password.
Washa taa bana. Wewe wacheni bana, aenda washe taa bana. Si simu ndio hii, si nimesema nitaweka.
leta, leta.
Asi nimeweka simu, shika bana.
Weka haraka password.
Wacha bana, wacha mambo zako bana.
Ni nini wewe?
Ameweka password.
Yes.
Haya, washa stima. Ala.
Tukae chini sasa.
Sasa tukae chini.
Jamaa mwache kumharass bana.
Kaa chini.
Hakuna mtu amekuharasi. Lazima simu iwekwe password. Nini?
Ala, umetusumbua tangu mchana.
Unajua what you are doing is not right. Unajua what you are doing is not right.
Umetusumbua muda mrefu sana.
It is the right.
Haufai kuingia kwa simu yangu uanze kuangalia ati nimeongea na nani.
Wacha nikwambie.
Hata kama nini bana.
That is the right. Hiyo ndio njia moja.
Unafaa kukuwa na authorization.
Hiyo ndio njia moja ya kudeal with criminal.
Unafaa wacha
Yeah.
Kwa sababu nikikwambia kwa upole weka password inakuwa ni wimbo siweki.
nikwambie.
Siweki.
Weka password siweki.
Siweki naweka, siweki naweka.
Inakuwa sasa ni chorus. Weka password siweki.
Ametusumbua hapa, sijui mara anaweka mara haweki.
Weka password siweki.
Wewe bana, wewe tulie. Wewe acha bana, wewe tutakosana. Wacha kwani ni nini bana wewe bana? Ni nini wewe?
Nikambe.
Ni nini unanisumbua wewe?
Huyu si
What is wrong with you bana?
Eh, ka.
Ni nini wewe? Ni nini unanisumbua wewe?
Eh. Acha hiyo maneno.
Ni nini unanisumbua wewe bana? Nini unanisumbua? Wewe wacha kunisumbua bana. Wacha wewe nipatie kazi ngumu wewe. Nipatie kazi ngumu boss. I'm not here to joke. Nimepeana simu, nini unanitafuta?
Acha.
Nimepeana simu. Wewe.
Kaa chini, kaa chini pale, tumalize maneno.
Wacha ujinga utapigwa.
Sio bana. Nimepeana simu.
Yeke password.
Nimepeana simu, huyu jamaa ananisumbua tena kwa nini?
Haya, weka password.
Lazima tujue ukweli mzee.
Hiyo tujue leo leo.
Saidia na simu yangu kidogo. Fanye maneno yangu hapo. Yose.
What kind of harassment is this?
Wewe una harassment lakini huoni wewe pia upande wako.
Unafikiri mali mtu akiwa ametafuta mali yake ipotee, na kama ni yako imepotea ungekuwa ukisia aje?
Ningekuwa mkali sana kwanza huyu. Hao ndio wale unasikianga wakali. What is this?
Ana expect si tutulie tu na mali imepotea.
Acha nijaribu kuandika hii namba ya Karen hapa.
Imekulengu.
Mimi mtu asijaribu kuniguza tena bana. Si nimewapatia simu. Ndio mlikuwa mnataka.
Sasa hiyo ndio ilikuwa shida.
Ndio mlikuwa mnataka, si ndio?
Sasa tulia, tufanye investigation zetu. Tutakwambia outcome.
Na mniharakishe bana, masaa inasonga bana. Mimi ni mtu wa shughuli mingi bana.
Ngoja kidogo. My guys, Nikiandika namba ya Karen inakuja hapa Karen baby.
Hii simu unaona imefanya nini?
Hii ni makosa ama ni si makosa?
Ni makosa ya kwanza.
Ngoja.
Bibi wenyewe anamuita bibi aje?
Nimeandika namba yake nikapata Karen baby.
Hiyo ni mambo yenu bana. Ni wakati huyu jamaa ametoka na simu yangu, mimi najua anaenda kufanya nini nayo. Mimi nimejua. Nimejua ameenda kufanya nini na hiyo simu.
Anamuita bibi na ni bibi ya wenyewe.
Ngoja kidogo. Usiongee sana. My guys, tuko inbox.
Wewe bana, wacha bana, wacha kuingia kwa inbox bana.
Tulia, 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 tulia.
Wacha kuingia kwa simu yangu bana.
Lazima hiyo ndio investigation yetu tunafanya sasa.
No, wacha kuingia kwa simu yangu.
Naona message ya Equity Bank, you have received 1.1 million from Francis Nyaga. Is that?
Nyaga ni nani?
Inaweza kuwa ni vitu zake za pesa. Tutaingilia.
Unaona sasa ile vitu sikuwa nataka.
Hizo ni zake.
Unaona zile vitu sikuwa nataka sasa.
No problem, no problem.
Eh? Unaona sasa mmeanza kuingia kwa my personal issues. Privacy yangu mnaanza kutangaza, boss.
Hapa kuna message naona hapa Karen. Mzee, bodyguard. Yes. Sit down here. I need security now.
Na huyu jamaa bana asilete mambo mingi.
Na usimguze.
Huyu jamaa asilete mambo mingi.
Only that. Asiguzwe.
Na mimi akileta mambo tutakosana na yeye.
Sawa? Wacha nisimame hapa mzee.
Tutadili na yeye.
Nataka ukweli tuijue. Naona message hapa ya Karen. Na ni inbox. Karen baby. Karen amemwambia, "Doc, mimi nasikia nimeboeka." Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, in fact hii mapresha nimepewa na Dan na mpaka sasa unaona babake aliingia on set.
Sasa hizi ni nini bana? Ni nini hizi bana unafanya bana?
Mimi inani affect.
Kaa chini.
Usitoke hapo.
What are you doing bana?
Mimi naona inani affect. Si tuwapatie hizi vitu.
Wewe na usiniguze.
Daktari akamwambia, are you mad?
Usiniguze.
Are you a stupid? Akamtusi. Akamwambia, unauliza hivyo na unajua pesa mlikula.
What is this?
Akamwambia, tukakula na nani? Akamwambia, I don't want argument. Unaona? I don't want argument
Arguments eh.
Wacha bana, wacha bana.
from you stupid girl.
Ni nini bana?
Sema hiyo nimeona.
Au usiniguze, usiniguze.
Umetusi hadi. Then hapa guys, hakuna message ingine. Wacha tuingie WhatsApp teke teke.
Ingia WhatsApp sasa.
Wacha bana, wewe wacha.
Hapana.
Wewe kaa chini.
Tafadhali.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Tafadhali, tafadhali.
Mbona unaniguza?
Kaa chini tumalizie.
Tukae hapa chini.
Ona
Unasikia?
Tukae hapa chini.
Mama Karen.
Usiniguze.
Mama Karen.
Hii ni business.
Ona huyu mama unamjua?
Kwa hivyo ni kula mtoto.
Wacha bana, hiyo ni wacha bana.
Ona. Ona.
Kwani siwezi, kwani lazima, kwani siwezi kuwa na jina kama hiyo inafanana?
Ona. Good morning. Akamwambia good morning.
Kwani siwezi kuwa na jina kama hiyo inafanana boss? Ah, wewe bana, wacha bana.
Akamwambia ati nasikia Karen ananiambia amepelekwa bio na aka kamtu kafupi SD.
Wacha na yeye, kwani nini sasa? Una ananishikia nini?
Akamwambia yeah, in fact I'm planning venye huyu jamaa atawekwa ndani.
Huyu jamaa ananishikia nini?
Ako na kiherere sana. Akamwambia don't care.
Wewe wacha bana, wewe wacha hizo vitu.
I'm here and I love you.
Kwani mtu hawezi kuwa na jina?
That is my daughter. Hakuna pahali wanaweza mpeleka.
Kwani mtu hawezi kuwa na
Ngoja. Akamwambia sikiza, akamwambia hiyo familia babe, nilikwambia imerogwa na hizo pesa tulikula na tukafanya venye tulifanya sauri yao. That is my daughter, don't mind. Kwani wakifanya si nini mimi nilimzaa? Akamwambia tena hapa mzee, nataka uangalie message.
Tulia bana. Wewe tutakosana.
Ona hapa chini. Tulia, usilete maneno.
Ngoja bana, hapana. Ngoja.
Tulia, tulia, tulia
Wachana na
Usilete maneno.
tumalize.
simu yangu bana. Ni nini sasa?
Usilete maneno.
Hizi ni nini sasa tena mnafanya?
Tulia.
Akamwambia and you know what honey, I'm missing you.
Ndio maana hata nataka kuweka hii simu yangu password.
Should we meet tonight?
Usinisumbue wewe.
Na ni mamake Mama Karen. Huyo ni huyu hii wallpaper unajua IDP.
Wacha bana wewe.
Eh.
Wewe kwanza kaa kando
Huyu ni nani?
Huyu ni Karen na huyu jamaa.
bana. Wewe kwanza kaa kando bana. Wewe kaa kando kwanza. Wacha bana. Wacha bana. Wacha bana.
Huyu daktari huyu.
Nataka uniambie huyu, hebu angalia.
Wewe relax, nipe simu yangu.
Huyu ni Karen, huyu ni mamake.
Nipatie simu yangu boss. Boss nipe simu yangu bana. Nipe simu yangu.
Huyu ni mama yake.
Wameshikana na huyu daktari.
Wameshikana na huyu daktari.
So ni kumaanisha hizi vitu zimekuliwa
Hii inaonekana ni kesi ya amekula mtoto na mama.
na aka confuse Madhi. Kwa sababu Madhi unaona venye anamwambia, I miss you my darling.
Hizi ni nini sasa?
Let meet tonight, we plan all this.
Leta simu yangu bana, leta simu yangu bana, wacha bana, ngoja bana.
Ah, ngoja, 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 ngoja.
Leta simu yangu.
Ngoja, ngoja tumalize ile investigation tunafanya, ngoja.
Ngoja, hapana, lazima tujue ukweli. Let meet tonight, we plan all this. Akamwambia, I don't mind, you know you are number one. You know you are number one. Akamwambia, but
Wewe, which kind of a man are you? Unakula mtoto na mama.
Wewe usiniongeleshe bana.
Unakula mtoto na mama.
Wewe usiniongeleshe bana.
sikiza, akamwambia but wewe ni mkali.
Pia naweza kuwa hizi vitu mnasema na mimi hata sielewi.
But mimi nahofia.
Wewe leta simu yangu. Si kwani si wacha hujaridhika bana.
Ngoja, mimi nahofia.
Hujaridhika ama ni nini?
You know,
Sijamaliza.
Ai.
akamwambia but mimi nahofia hii mambo isifike kwa media. Venye imefika kwa media, it will destroy my professional.
Leta simu bana, leta bana. Leta. Ngoja bana, ngoja, ngoja.
Sikiza, it will destroy my professionalism.
Wewe naye ni nini bana? Wewe songa huku wewe.
Na unajua nimeandikwa na serikali.
Ngoja, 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 ngoja tumalize.
Wewe bana songa kwanza wewe.
Na unajua nimeandikwa na serikali. Why, what we gonna we do?
Wacha bana, ni nini sasa?
Kaa kando, kaa kando kwanza.
Akamwambia what we gonna we do? Na unajua shamba tushauza, tutafanya nini?
Ni nini? Kwani wacha bana, wacha mchezo. Tutakosana na wewe.
Kuna stress hapa.
Wacha kutoa koti yangu bana. Tutakosana na wewe sasa hivi.
Ana. Kaeni kando, kaeni kando.
Wacha tulia hapa.
Huyu jamaa tutakosana. Anachukua koti yangu kwa nini?
Hebu shika nguo zako. Champe.
Leta.
Chape, chape ni hivyo.
Sit down.
Wacha kucheza na mimi.
Because Mama nguo huyu. Kaa kando.
Unasikia? Mama Karen wanapanga, anamwambia you know, nimeandikwa na serikali. I'm fearing my professionalism nisiachizwe kazi. Why don't we fight this CSD and we pay him 150K anyamazie, akanyagie hii maneno. Akamwambia no, huyu jamaa it is a bullshit man, wachana na yeye,
Wewe wacha bana. Wewe achana na simu yangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
hawezi
Daktari, ngoja tumalize hii.
tupata in our hideout.
Naona unanishika.
Na tulisikizana tukasema ukae chini.
Akamwambia the thing we did, we messed up.
Unajua unasoma soma message za mtu aje bana.
Akamwambia kwa nini wakati tuli include mtoto yako kwa hii deal?
Wewe wacha. Wewe ni nini bana? Wacha.
Hata afadhali ungefika kwa huyo kijana utoe title deed na uzichukue without this girl
Wacha bana, wacha nichukue simu yangu. Nini? Nini sasa? Nini sasa unanisumbua sumbua wewe na wewe? Wewe jamaa umenisumbua kutoka umenisumbua sana bana.
presence, without this girl presence,
Wewe umenisumbua sana. Kwani nini yako nimekula bana?
Tulia pale na.
Nini yako nimekula bana?
Mimi nimeshangaa.
Kazi yake. Tulia.
Sielewi, nimeshangaa na hii maneno.
Without this girl presence.
Nimeshangaa na hii maneno.
Akamwambia ona, akamwambia don't mind, it is not too late, mambo itakuwa sawa honey, lakini mi naogopa kuharibu job. Akamwambia I don't care, ile kitu itakuwa bora tu kama tutashikwa, tutajua venye tutafanya.
Sasa hizo ni nini sasa?
Wewe Mama Karen, wewe Mama Karen,
Umemaliza na simu yangu. Umemaliza na simu yangu.
Mama Karen wewe.
Si wewe ndio umetafuta, unaniuliza maswali gani?
wewe Mama Karen,
Mama.
Unaniuliza maswali gani bana?
Mimi nimeshangaa.
Sio ni kazi, si mmejifanya mnajua kutafuta watu sana. Si uache kuniuliza maswali ati mtu wako wapi? Wewe unamuona hapa? Wewe unamuona hapa?
Huyu mtu
shika simu yako.
Si basi tumemaliza. Simwache mimi niishi.
Siku umaliza, tumemaliza. Mimi nataka nikwambie Mama Karen aliingia kwa hii deal aje?
Si mimi basi si sasa ni nini ingine mnangoja? Ni nini ingine?
ndio nimeshangaa. Inaonekana ni ladha yake pia.
Ni nini tena? Si mimi niishi.
Inaonekana ni mchumba wake.
Daktari,
Si nimemaliza.
Amechumbia mtoto na
Si nimemaliza
ongea
amechumbia hata
shughuli zangu.
ukweli.
mama.
Si nimemaliza shughuli yangu.
Ongea ukweli tafadhali.
Unajua sasa
Ongea ukweli, hii maneno ishe. Tujue ukweli wa mambo uko wapi. Kama ni uko na hiyo mali uongee ni wewe. Kama ni akina Karen na mama yake useme.
Please, rudisha.
Ongea.
Unajua sasa shida nini? Kwanza huyu mimi simjui.
Huyu ni Baba Dan.
Siku nataka kuambiwa mara ngapi?
Huyo kijana huyo mwenye alikuwa ameoa Karen.
Mimi sijui kijana ni nani, sijui ndani ni nani.
Mimi ni baba hiyo kijana
Mimi simjui.
Huyu mzee anajifanya
huyu
Usema ukweli mimi simjui. Unasema baba ndani, mimi namuelewa aje huyu? Unamuelewa aje?
Hebu jitambulishe wewe ni nani?
Na ndani sasa ni kama ni wewe mimi baba ndani nani to start with ndani nani?
Mimi ndio baba Dan. Hujui Dan?
Simjui.
Udan ndio bwana ya nani ya Karen hiyo unachumbia bibi ya wenyewe. Unajua uko na bibi ya wenyewe? Unajua ni bibi ya wenyewe?
My friend, let me tell you. Huku ni town. Na watu wenye wako huku wote, mimi sijui kama mtu ako na bwana yake ama hana bwana. Hiyo sio shughuli yangu.
Wakati mlipatana alikwambia nini?
Mimi sijui.
Alikwambia nini?
That's none of your business. It is my business.
It's part of my business sababu hata ile kitu nafuata ni mali yangu.
It is business, ni business yangu na mtu mwenye tunakutana naye vile tunaongea haikuhusu.
Kivipi?
Haikuhusu. Haikuhusu kabisa. Whatever I'm talking to someone, haikuhusu.
Wewe saa hii hapa wewe ni culprit tumekushika.
Unajua kitu utafanya, daktari atalala huko, huku atoki.
Aha. Aha. Aha.
In fact, utalala hapa mpaka nitafute huyo Karen,
Nitalala hapa aje kwani hapa ndio kwangu?
Aha.
Hapa ndio mimi nalipanga hapa.
mamake Karen wakuje hapa,
Aha. Ndio tujue tutatue hii maneno.
tutatue hii maneno, tujue who owns that property.
Eh. Eh.
Na hiyo deal ilipangwa kwa
So what you will do, okay, sawa.
Tutajua.
director, bodyguard, hebu nisaidie na simu yake.
So no. So what you will do, fanyeni hivi. Ni waite hao watu mnasema mwaite.
Goja, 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 goja.
Ngoja kwanza. Waite tu vile mnasema. Sawa sawa.
Eh. Eh.
Si unasema wewe sijui ni baba nani, mimi sitaki kujua.
Eh, sawa, whatever.
Nasema sijui mambo ya Karen. Si nyinyi ndio mnawajua.
Eh.
Waite.
Eh.
Waite hapo. Waseme hizo vitu wanasema.
Tukiwaita utaongea ukweli.
So mtawasikiza. Kwanza nijue kama ni watu najua.
Utaongea ukweli. Eh.
Siwezi sema nitaongea ukweli ama sitaongea ukweli kwa sababu waite.
So utakuja hapa
Waite.
Kwa hivyo utajileta.
Nitajileta hapa.
nipe namba ya huyo mama Karen.
Nitajileta hapa. Ni kwani wewe hukuwa na namba yake?
Unaona?
Wewe kwani hukuwa na namba yake?
Sasa ningekuwa nayo aje?
Yangu umetoa wapi?
Leta namba.
Yangu ulitoa wapi?
She's your lover.
Nipatie namba bana.
She's your lover.
No. Yangu ulitoa wapi? Ngoja bana, ngoja. Wacha bana, wacha bana.
Kubembeleza bana.
Ngoja.
Peana simu.
Wewe.
Wewe, weka password, chukua namba ya mama Karen.
Peana. Weka password haraka tuchukue namba.
Yangu mlitoa wapi?
Karen ndiye alitupea.
Asi basi mwambie awapatie pia mama yake kama ni
Hawezi tupatia.
Hapana,
mama yake.
Tuwekee password.
tunataka from you sababu ni she's your lover.
Tuwekee password hapa.
Tuweke password, tumalize hii maneno.
Mbona mko na mchezo hivi sasa?
Tumalize hii maneno mapema.
That's a joke, a big joke.
Oh, oh. Ala. Toa namba yake. Ako hapa amemuita baby 2 ama amemuita nini?
Wacha akuje basi.
Ama ni baby 1?
Wacha akuje.
Shika. Namuita Mama Karen.
Mama Karen, eh?
Naye Karen anaitwa Karen.
Sasa wewe unatuhakikishia kesho utakuja.
No, wacha.
Umetuhakikishia hivyo.
No, lakini mimi sitaki harassment.
Kesho utakuja. Hakuna harassment. Ile kitu tutafanya tutatafuta truth.
Kesho mimi sitaki mambo sijui ni sitaki kujua, lakini nyinyi mkiwaita mwenyewe niko nitakuja.
Sawa.
Mimi sitaki vitu ambazo sitaki mnipatie heshima ndogo vile mmenipatia. Unasikia?
Hakuna shida. Wewe so long as utaongea ukweli, so long as utaongea the part of the truth which you know, na wale wengine na wao waongee the part of the truth, hiyo hakuna shida.
Sitaki mnipatie heshima ndogo vile mnanipatia. Unasikia? Na siwezi kubaliana maneno kama hayo. Boss, unasikia?
Iko sawa, hata inaingia.
Eh.
Mwambie ajifiche.
Na uambie yule jamaa bana.
Wachana na bodyguard wako.
This guy
Bado unataka kwa kazi.
Please.
kesho ile siku mtaniita hapa, acha nikwambie ukweli boss.
Nakuja ndio.
Huyu ni wako. Ni bodyguard wako.
Yes.
Ile siku nitakuja hapa na niharasi. You will see my true colors. Sichezangi hivyo nafikiria.
Na mimi wacha nikwambie. Ile siku hii ukweli itakuja kujulikana.
Ujui hata ujui wakati mimi ni before hata
Ama aende police station.
Kama
Aende police station.
nikuwe daktari hata ujui nilikuwa
Ah,
alale ndani.
ngoja.
wewe uko na pride sana.
Alale ndani.
Huyu hata kuja, wacha aende police station.
Ngoja bana, ngoja bana
Eh?
Wacha tumpeleke police station.
wewe, wacheni. Ngoja.
Aende ndani.
Usifunge, aende police station.
Ah bana, ngoja basi.
Lazima uende.
Ngoja kwanza.
Hapana, lazima uende.
Jitetee tusikie. Wacha tusikie.
Police
Wacha tusikie.
Wacha bana, nini?
station direct.
Haya.
Tuende. Nini bwana?
Twende ndani.
Wacha bana.
Tuende police station.
Wacha bana, nini kwani twende pole pole.
Tuende police station. Wacha avae viatu.
Si twende pole pole.
Wacha aende vae viatu. Shika viatu zako.
Nini mnaniharakisha harakisha?
Lazima uende police station. Hii ni mchezo hii.
Wacha bana.
Station ndani.
Wacha bana.
Eh, wacha alale huko.
Wewe wacha kunichapa bana.
Ndio tutafute hao wengine akiwa ndani.
Fanya nini? Twende.
Si ungoje kwanza, si mnasema si twende mpaka huko mnasema.
Tulia.
Wacha wewe usinichape tena bana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
I'm not of your age, boss.
Tulia, tulia director. Tulia.
Twende.
Aende police station.
I'm not of your age.
Ende alale ndani.
Aende police station. Na usiende pahali.
Simama hapo.
Asiende pahali.
Nini mnaniharasi harasi huku?
Nikuja hapa.
Soja, usikubali huyu mtu atoke.
Eh, akae hapo.
Usikubali atoke mpaka ingie kwa gari. Wacha tumpeleke hii police station iko hapa. Unasikia? Aende police station.
Alale ndani.
Twende, twende. Ni nini wewe? Twende. Aende police station, twende.
Nakugonga. Twende.
Hii ni mchezo hii.
Ugonga.
Utalala police station.
Basi utagonga.